Mjinga hajui kitu,
Ni mjinga, hajui kitu. Kwa hivyo tunaona mwanamke, tumeona ni kanisa. Kwa hivyo mwanamke ambaye mwanamke tumeona ni kanisa, na mwanamke ambaye hana kweli, yeye kazi yake ni nini?
Kupiga kelele.
Kupiga kelele. Kwa hivyo tunaona huyu mwanamke ako na watoto.
Naam.
Mwalimu, naweza nisaidia na hilo fungu?
Ufunuo.
Barikiwa. Ufunuo ngapi?
Ufunuo 10 kuna watoto.
Nitawaua watoto wake. Haya, kama ipatikani tuendelee.
Anaitwa mama wa makahaba.
Mama wa makahaba.
Ndio hiyo Ufunuo. Ufunuo 17. Inasema 17:5. Inasema hivi. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa. Alikuwa na jina limeandikwa la siri. Babeli mkuu.
Babeli mkuu, Mama wa makahaba.
mama wa makahaba.
Kwa hivyo Kwa hivyo ni mama wa makahaba.
na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo amezaa watoto.
Watoto.
Kama ni mama wa makahaba ako na watoto.
Ako na watoto.
Ako na watoto.
Ndio hiyo.
Na kama mama anapeana rushwa, anapeana rushwa ili watu wakuje kufanya ukahaba na kwa njia nyingine, yeye anapeana rushwa ya nini? Kuwajengea hizo mahospitali na nini? Je, watoto wake juu mama yake hana kweli, yeye anatumia rushwa. Watoto wake nao watapeana nini? Juu hana kweli.
Naam.
Kwa hivyo tumeona mwanamke ni kanisa. Haya, nipe sasa hiyo Methali 9 13.
Methali 9:13. Methali 9:13 inasema hivi. Methali
9:13.
9:13 inasema hivi mwalimu wangu.
Barikiwa.
Haya, nimefika.
Fika mwalimu wangu, soma.
Methali 9:13. Mwanamke mpumbavu.
Mwanamke mpumbavu, kanisa Yaani kanisa jinga, Hupiga kelele.
pumbavu. Hupiga kelele. Hupiga kelele.
Hupiga kelele.
Hupiga kelele.
Hupiga kelele.
Ni mjinga.
Ni mjinga, yani hupiga kelele.
Ni mjinga.
Mtanunua magari, mtafanya nini? Mtapita katikati. Unaambia watu nini? Najua hapo hivyo na kurukaruka katika nini? Madhabahu.
Makanisani.
Yawe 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 yawe.
Yawe.
Kwanza hiyo wimbo ni ya kumkufuru Mungu.
Ya kumtukana Mungu.
Ya kumtukana Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu Yawe inamaanisha Mungu. Sasa saa hii uniambie kama saa hii twende Ruto akuje mtengeneze kwa mseme aisha Ruto anakuja, wacha nitengeneze kwa kwaya. Mwanze kuimba Ruto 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 Ruto.
Ruto Ruto
Sasa Ruto atakaa hivi aseme hawa watu wanibeba ujinga. Weka hawa watu ndani. Ni kulikosea heshima, Kulikosea heshima
Kunikosea heshima. Shinda mkimtajataja jina lake. Mnamchokesha.
Na katika amri ya Mungu ya pili, ya tatu inasema usitaje jina la Mungu Tunaona hayo ni makufuru.
bure. Machafuko ya hali ya juu.
Ni makufuru kwa Mungu. Ukisema Yawe Yawe na Mungu amekataza jina lake lisitajwe bure. Tuendelee.
Tuendelee mwalimu. Naam. Inasema hivi. Nikimalizia. Mwanamke mpumbavu.
Mwanamke mpumbavu Hupiga kelele.
hupiga kelele. Hupiga kelele.
Hupiga kelele. Na hawa kwanza, hawa mwanamke mpumbavu ni wale ambao wanaohubiri ujumbe, wamekataa amri za nani?
Za Mungu.
Wamekataa amri za Mungu.
Ni wale wanahubiri inaitwa prosperity gospel.
Prosperity gospel.
Prosperity.
Yani injili ya kuinuliwa kuendelea. Yani upate utapata gari, utapata nini? Wacha nikuulize swali moja.
Njoo upakwe mafuta.
Sisi wote hii dunia.
Naam.
Hii tuseme hii Nairobi, kila mtu akuwe na gari. Utapakiwa wapi? Utapaki wapi?
Kuna
Kila mtu Mungu anajua kukupea kulingana na nini? Kiwango chako. Mungu anajua akikupea hii unaweza haribika upotee kabisa. Kwa hivyo anakupea kile ambacho anajua utawezana na
nacho.
Tuendelee mwalimu.
Tena Mungu akikupatia ridhika.
Ridhika. Tujifunze kuridhika. Tuendelee. Na huyu mwanamke bila kuwaficha ama bila kuficha kitu, inaongelea makanisa ambayo amefanya nini? Anavunja amri za Mungu. Amri moja ikiwa kama amri ya nne. Tuendelee.
Hupiga kelele, ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, hajui kitu.
Hupiga kelele, ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, Hajui kitu. Kwa hivyo crusade yake akiweka ni mambo ya prosperity, mambo ya prosperity,
Kuja upokee upako,
yaani mahubiri ya barikiwa, barikiwa, kwa sababu hana nini?
barikiwa, Hana kitu
Hana mafungu ama hajui Biblia na hana ukweli Haya, mwalimu, tumemalizana hilo fungu.
kabisa. Tumemalizana nayo.
Haya, tuende katika Mithali hiyo 7:7.
Mithali Mithali 7:7.
Mithali 7:7.
Tunasoma mwalimu.
Ehe, na tusome.
Mithali 7:7 inasema hivi: nikaona, nikaona katikati ya wajinga,
Na iseme, nikaona, nikaona katikati ya wajinga,
nikaona katikati ya wajinga,
nikaona katikati ya wajinga, nikatambua miongoni mwao.
nikatambua miongoni mwao, Inasema hivi mwalimu wangu, nikatambua miongoni mwa vijana,
Nikatambua miongoni mwao kijana, miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili,
miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake,
akipita njiani karibu na pembe yake,
akiishika njia iendavyo nyumbani,
akiishika njia iendayo nyumbani.
Akiishika njia iendavyo nyumbani kwake, Akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi.
Tuendelee. Tuendelee.
Inaendelea mwalimu, inasema hivi, wacha nirudie mstari wa 8.
Tuendelee.
Inasema akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendavyo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani.
Usiku wa manane, Kwa hivyo huyu kijana anatembea, anapatana na mwanamke usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Okay, mwanamke tumeona ni Usiku wa manane ni kijana ambaye hajajua hajajua neno.
kanisa. neno,
Kwa hivyo ako katika
yuko kwa giza,
ako kwa giza, anapatana na mwanamke kahaba amesimama katika giza.
Giza.
Kwa hivyo huyu mwanaume kwa sababu ako na giza, ana nuru ya Biblia, anaingizwa na huyu mwanamke wapi? Katika uasi wa nini? Wa kiroho. Tuendelee.
Inasema hivi, natazama mwanamke akamkuta. Natazama mwanamke akamkuta, ana mavazi ya kikahaba,
Natazama ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele, ana kelele, ana kelele na ukaidi.
mwerevu wa moyo, ana kelele, ana kelele, ana kelele, na ukaidi, Miguu yake haikai
Miguu yake haikai haikai nyumbani mwake,
nyumbani mwake, miguu yake haikai nyumbani mwake,
miguu yake haikai nyumbani mwake.
Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani.
mara viwanjani, Kwa hivyo ni mwanamke wa kufanya nini? Wa kurukaruka. Na tumeona huyu mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba.
Ya kikahaba, Naam.
Sasa tujue mavazi ya kikahaba ni kama gani?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ipe Kumbukumbu 22 mstari wake wa 5.
Kumbukumbu,
Tujue mavazi sasa ya kikahaba, mavazi ambayo yanamchukiza Mungu.
Kumbukumbu la Torati,
Soma Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5.
Kumbukumbu 22 mstari wake wa 5. Inasema hivi mwalimu wangu, Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume,
Inasemaje? Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
Kila afanyaye mambo hayo Ni machukizo kwa Bwana.
ni machukizo kwa Bwana.
Mwanaume akivaa mavazi anampasa mwanaume, mwanaume akivaa mavazi anampasa mwanamke, Akivaa mavazi anampasa mwanaume ni manini?
Ni machukizo. Ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwanza kuna mmoja anajiita Imbarambara.
Imbarambara.
Imbarambara anavaa nguo za wanawake, anamwibia nani?
Mungu.
Kwani ili fungu hakuliona?
Alikuwa amevaa
Anavaa malinda. Na Mungu amekataa. Situjue kwanza mavazi ya mwanaume ni gani. Mimi nitajuaje hii vazi ni langu? Danieli 3:20. Mimi nitajuaje? Ama utajuaje? Mwanaume atajuaje nguo yenye amevaa ni inampasa ama ni yake hiyo? Umefika?
Na mwalimu.
Soma Danieli 3:20 hadi 21.
Danieli 3 21 Inasema hivi mwalimu wangu.
20 hadi 21.
Kisha akaamuru.
Kisha akaamuru.
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake.
Tuendelee.
Kuwafunga Shadrach.
Kufunga Shadrach, yani akina Shadrach, Meshaki na Abednego wanafungwa weko katika ziwa la moto, tanuru ya moto. Tuendelee.
Inasema hivi. Jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Na kuwatupa katika ile tanuru wakao moto Iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao
wakafungwa
hali wamevaa suruali zao.
Wakafungwa wamevaa suruali zao.
Hali wamevaa suruali zao.
Hali wamevaa suruali zao. Yaani ukienda kwa ya kizungu inasema trouser. Kwa hivyo nguo za wanaume ni nini?
Trouser.
Trouser. Ukitaka kujua mwanamke enda katika Naumu. Naumu 3 mstari wake wa 5. Tuendelee.
Hii inasema hivi. Nahum
3 3:5.
Nahum 3:5.
Naiseme. Tuendelee. Nahum 3:5.
Nahum 3:5. Inasema hivi.
Naiseme.
Nahum 3:5.
Barikiwa mwalimu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
3:5. 3:5 Nahum inasema hivi mwalimu wangu.
Naiseme.
Tazama.
Tazama.
Mimi ni juu yako.
Mimi niko juu yako, Mungu anasema.
Tazama. Mimi ni juu yako. Asema Bwana wa majeshi. Nami nitafunua. Nami nitafunua.
Nami nitafunua Marinda yako.
marinda yako. Marinda yako.
Marinda yako. Ukianzia pale ile wakati wako ukisoma nyumbani, ukianzia Naumu pale 3 hapo 4, utaona ni mwanamke ana adresi, mwanamke anaongeleshwa, Kwa hivyo anaambiwa utafunua marinda
anaadresiwa, ni mwanamke anaongelelewa. yako mbele ya uso wako.
Kwa hivyo mwanamke mavazi yake ni gani?
Marinda.
Marinda. Hapo tena kuna wengine wameharibu. Soma Walawi 19 mstari wake wa 29.
Walawi 19 mstari wake ni wa 29.
Najua watu wanasema Mungu haangalii mwili, anaangalia nini?
Roho.
Anaangalia roho. Sasa hapa Mungu amepatia instructions za nini? Za kuvaa. Na wengine wanasema Mungu haangalii mwili, anaangalia roho.
Anaangalia roho.
Anaangalia roho. Kwa hivyo kenye hujui ni kabla uvae hiyo mavazi, roho kwanza ilipenda.
Ilipenda.
Roho kwanza ilipenda. Kwa hivyo hata Mungu akiangalia roho, anaona roho Imechafuka.
imechafuka.
Tuendelee mwalimu.
Walawi 19
mstari wake wa 29.
29 ama 9 inasema hivi. Usimnajisi binti yako.
Usimnajisi binti yako.
Usimnajisi binti yako.
Tuendelee.
Ili kumfanya awe kahaba.
Usimnajisi binti yako ili kumfanya afanye nini?
Awe kahaba.
Kwa hivyo tunaona hapa mwanamke anavaa mavazi mbaya na anamvalisha binti yake mavazi nini?
Mbaya.
Mavazi mabaya.
Hiyo ni machukizo.
Hiyo ni machukizo.
Basi.
Vitu ambazo Mungu akubali zingine ni tatu. Walawi 19 mstari wake wa 28.
28 inasema hivi mwalimu wangu. Msichanje chale.
Msichanje chale.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya mwili yenu.
Tuendelee.
Msichanje chale yoyote kati ya nyama ya mwili yenu.
Tuendelee.
Kwa ajili ya watu. Wala msiandike alama mwilini mwenu.
Tena mnaambiwa msiandike alama milini Yaani msiweke tattoo katika miili yenu, Biblia imekataza.
mwenu. Naam.
Kitu ingine ambayo wanawake nao hii wage inawauma. Soma Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:9.
2:9. Sema hivi mwalimu wangu. Timotheo wa kwanza 2:9.
Naiseme.
Wacha nifike.
Fika mwalimu.
Hizi vitu lazima tuseme mwalimu wangu.
Lazima tuwaambie, mkikubali mkubali, Hukumu inawaongojea.
mkikataa shauri yenu. Naam.
Tuendelee.
Ndio hiyo. Timotheo wa kwanza 2:9.
inasema
Inasema hivi mwalimu wangu.
Naiseme.
Aya. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema
Barikiwa. Na inasema hivyo hivyo
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, Si kwa kusuka nywele,
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Nywele imekatazwa, sio kwa rudia, kwa rudia.
kwa kusuka nywele, sio kwa kusuka nywele, Sio kwa kusuka nywele.
Saruni zote ni za shetani.
Basi zifungwe.
Na watu wamekataa amri za Mungu, wanazikanyaga kwa sababu wamekuwa na yule Mwanamke kahaba.
Wanazikanyaga
Tumeona mwanamke anakuwa kahaba kwa kutoka kwa amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, na kuwa na mume mwingine
mwingine ambaye ni shetani.
Wamekataa amri. Tunaona huyu mwanamke wa Ufunuo 13, huyu mwanamke wa Ufunuo 13 ataazimu kubadili majira. Twende Danieli 7:25.
Danieli 7. Mwalimu wangu, hizi vitu lazima tuseme.
Hizi vitu lazima tuwaambie Wakuokolewa wakupotea fanye nini?
kabisa. aokolewe, Apotee.
Sisi tukue tumeoga nini?
Tumeoga mikono.
Tumeoga mikono.
Tumekuwa tumefanya kazi.
Tunasema kanisa la Kirumi liliazimu kubadili nini? Na wakabadilisha.
Majira na sheria.
Saa hii tuendelee mwalimu. Saa hii watu wanaabudu kile
wasipokijua.
wasichokijua.
Ndio maana tuko hapa,
Ndio maana tuko hapa kuwafungua macho
ili waabudu Mungu wa kweli
na ibada za muovu shetani, mrudie katika ibada za Mungu.
Naam.
Tuendelee.
Naam. Danieli 7
Danieli 7 mstari wako 25.
25.
Iseme.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
Naye atanena maneno ya kinyume chake aliye juu.
Naye atanena kinyume chake aliye juu.
Naye atanena maneno ya kinyume chake aliye juu.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu.
Atawadhoofisha watakatifu Wake aliye juu.
wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Naye ataazimu kubadili Majira na sheria.
majira na sheria. Ataazimu kubadili majira na sheria.
Ataazimu kubadili majira na nini?
Na sheria.
Ataazimu kubadili majira na sheria.
Ataazimu kubadili majira na sheria. Na watatiwa mikononi mwake.
Naye watatiwa mikononi mwake
kwa wakati nyakati mbili na wakati na nusu wakati.
na na nyakati mbili Na nusu wakati.
Naam.
Nataka wao wenyewe wajisemee walibadilisha. Nataka wenyewe wajisemee walibadilisha.
Naam. Naam.
Kanisa la Kirumi lilibadilisha amri za Mungu.
Ndio. Hatusemi maneno yetu.
Hatusemi maneno yetu. Ndio hiyo Daniel.
Tena Mungu alikuwa ameona atabadilisha.
Danieli anasema ataazimu kubadilisha Majira na sheria.
kubadilisha majira na sheria. Naam.
Wacha tuone ni kweli je walibadilisha ama unaweza tusomea catechism kabla niweke hii. Unaweza tusomea catechism, waseme kwa catechism na waseme kwa mdomo yao wenyewe.
Wenyewe. Catechism. Ndio hiyo. Lazima tuweke hii mambo wazi. Lazima.
Lazima.
Wakutuchukia tuchukie tu. Lakini ukweli lazima tuweke.
Soma.
Tena mkitupeleka police station hivi hivi tu ndio tutasema.
Hivi hivi ndio tutasema, tuone kama watafuta hiyo Biblia.
Yes.
Watuachilie sisi.
Yes, hatuogopi.
Biblia imesema sisi tunasoma.
Tunasoma. Hatuogopi.
Hatuogopi.
Wakitupeleka
watu wa Mungu wajasiri. Watu wa Mungu ni wajasiri. Soma mwalimu wangu.
Naam. Inasema hivi. Katika Agano la Kale.
Katika Agano la Kale.
Hii ni kitabu ya Catechism.
Catechism.
Hii ni Catechism. Si maneno yetu.
Ukitaka unaweza enda kwa katika library ya Catechism.
Ununue Bookshop.
huko. Ndio ili uhakikishe je, hawa watu wanasema ukweli ama wanadanganya.
Yes.
Tuende.
Yes. Inasema hivi mwalimu wangu.
Na iseme.
Katika Agano la Kale. Mungu alitenga siku saba.
Na ningependa kuambia kitu moja. Haya ambayo tunafundisha hapa ni kuguzaguzia tu.
Ni kuguzaguzia tu.
Ni kuguzaguzia, hatuwezi fundisha mambo yote hapa.
Tena
Kwa hivyo mkiweza taka kujua zaidi, muungana na sisi katika ibada ambayo huwa tunafanya siku takatifu ambayo Mungu aliamuru ya
Sabato. Ndio hiyo.
Hapa hivi hatuwezi tukisema ni kuweka vitu zote hapa kila siku mwaka mzima na mwaka nenda na mwaka rudi. Biblia siri zake ni mingi na za undani.
Mingi.
Na ukijua hizi siri za Biblia na za undani, unamwepuka nani?
Shetani.
Tunamwepuka shetani, kwa sababu tunaona kanisa la Kirumi lilibadilisha sheria za Mungu, wakaleta ibada ambayo si ya Mungu. Ibada ya siku gani?
Ibada ya Jumapili.
Ibada ya Jumapili ambayo si ya Mungu ambayo ni ya mwanadamu, ambayo mwanadamu alitumiwa na shetani kuileta Kwa hivyo Jumapili ililetwa na shetani, na hiyo tunasema wazi wazi Na hiyo ndiyo amri ambayo inafanya hii dunia ikuwe na tabu kiasi hiki, amri ya nne.
Ndio hiyo. kabisa, Ndio hiyo. kabisa. Na hiyo tunasema waziwazi bila kuficha. Ndio maana makanisa ni mengi kama mikate.
Makanisa ni mengi, na ndio unaona hao ni wakora.
Ndio.
Manake kama ushiki amri za Mungu, hata Mungu kutumia ni haiwezekani.
Ndio hiyo.
Haya, mwalimu soma.
Inasema hivi,
Hawa ni Wakatholiki wanasema, na mtu yote ambaye anaenda kanisa Jumapili Hata uko kwa full gospel ama uko gani, wewe ni Mkatoliki.
wanasema hivi, Wewe ni Mkatoliki. Ni vile tu hauna hiyo jina Katoliki,
Ni venye tu hauna hiyo jina Catholic.
lakini ibada yenyewe ni ya Wakatoliki.
Ibada yenyewe ni ya Katoliki, manake si ya Mungu, ya Mungu yeye mwenyewe ameagiza katika Kutoka 20 mstari wake wa 8 inasema vizuri, kumbuke siku ya Sabato uitakaze.
Mstari wa 8. Ndio. Uitakase.
Hizo ni amri za Mungu 10, na ukivunja amri 10, ukivunja moja umevunja zote.
Umevunja zote.
Umevunja zote. Na hapa hii tulijifunza juzi kuwa amri za Mungu hazijafanya nini?
Hazijavunjwa.
Hazijaisha, ziko.
Hazijaisha.
Tuendelee mwalimu.
Zinaishi milele na milele.
Twende.
Naam.
Ehe.
Inasema hivi.
Ehe.
Catechism ya kanisa Katoliki
Ehe. Ya kanisa la Katoliki Na iseme.
inasema hivi mwalimu wangu. Katika Agano la Kale.
Ehe.
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku 7 iwe siku ya mapumziko.
Ehe. Ehe.
Mungu alitenga siku 7 iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu.
Ehe. Ehe.
Kama vile yeye mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku 7.
Ehe. Ehe. Alivyopumzika siku Ehe.
7. Hiyo ni kweli.
Ehe.
Ilikuwa ni siku maalum.
Ehe.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kusali na kumwabudu Mungu.
Ehe.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ehe. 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 Ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Jumapili.
Ni Mungu alibadilisha ama ni wanadamu?
Ni wanadamu.
Ni Wakatoliki walibadilisha siku ya Mungu wakaifanya nini?
Ikawa Jumapili.
Wache wajisemee wenyewe.
Si ndio?
Eh.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy.
Hawa ni Wakatoliki wanaongea.
Ndio.
Wanasema wamepeana pesa mingi sana.
$10,000.
$10,000. Hiyo ni pesa unanunua pikipiki naye huku Kenya.
Ndio.
Wanapeana
$10,000 US dollars
Wanapeana kwa mtu mwenye ataprove katika Biblia ya kwamba siku ya ya kuabudu ni
from the Bible ya kwamba Jumapili ni Jumapili, ni Jumapili.
Ni Jumapili.
Wao wenyewe wanasema
Wao wenyewe wanasema hizi pesa bado hawajaiona mtu.
Hazijaiona.
Ukiweza pata andiko unawapelekea, wanakupa hizo pesa.
Wanakupea pesa.
Tuendelee.
Wamefungua mlango baba.
There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone.
Naam.
Wanasema hakuna andiko kama hilo katika Biblia.
Ndani ya maandiko
Ni andiko la kanisa la Kirumi ambapo tumesoma katika Catechism.
la Kirumi Ndio hiyo.
Wao ndio walibadilisha siku ya Mungu ya Sabato wakaleta siku ya kwanza ya juma ambayo inamwakilisha shetani Ehe, twende.
Jumapili mwenyewe. Naam.
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
Unasikia wanasema Biblia inasema, wao wenyewe Wakatoliki wanasema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itaka Endelee mwenyewe.
Itakase. Hata kitabu yao yenyewe inasema hivyo hivyo tu.
Hata kitabu ya Catechism inasema hivyo. Tuendelee.
The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day.
Sijui kama umesikia. Biblia inasema muikumbuke siku ya Sabato muitakaze kwa sababu ni amri ya Mungu.
Ni amri ya Mungu.
Lakini cha kustua sana anasema ati Catholic ikasema hapana,
By my divine law.
kwa nguvu zangu mfuate siku ya kwanza ya ya Jumapili.
Jumapili. Ndio hiyo.
Wacha nirudie hii clip kuanzia mwanzo muisikize sasa nyinyi wenyewe, sitaongea.
Ndio hiyo. Na
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
Umesikia?
Ndio hiyo.
Ati dunia nzima inainamia amri ya nani?
Ya Wakatoliki.
Ya Wakatoliki. Kwa hivyo Amri ya Mungu watu wafanye nini?
Hawaitii.
Hawaitii. Wanatii amri ya nani?
Mkatoliki.
Ya Catholic.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo mahali ule muasi atapelekwa, hata wenye wanamfuata atafanya nini?
Wataingia hapo.
Tunaambiwa kipofu akiongoza kipofu wote watafanya nini?
Wataanguka, Ndio hiyo.
Watatumbukia shimoni. Wacha imaanishe.
T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884.
Hizo ni vitabu zao.
Hizo ni vitabu zao.
The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant
Na juu nimeona watu wanarusha mikono. Enda ununue katekisimu uhakikishe na ununue Biblia. Uende katika amri za kumi za Mungu.
Uone kama zitalingana.
Amri za Mungu ziko katika Kutoka 20. Soma hapo.
Uende ulinganishe.
Hizo amri za Mungu na ulinganishe na za Catholic.
Uone.
Watu watapotea juu ya kutaka kusikiza Biblia. Watu wamekataa Biblia, lakini wanataka mapokeo.
Wanataka mapokeo.
Wanataka mapokeo.
Ndio maana kuna makanisa mengi tu
Kwa maana kuna makanisa mingi, lakini ukikataa ukweli moto inafanya nini?
inakungoja.
Inakungoja.
Ndio hiyo.
Haya, kwa sababu hiyo imeshaeleweka. Alisema ataazimu kubadili nini?
Majira na sheria.
Majira na sheria.
Naam.
Alikuja katika saa naye akabadilisha saa ya Mungu.
Ndio hiyo.
Saa hii watu wanaangalia saba, wanasema
Wanasema ni saa 7.
wakiangalia saba wanasema ni wanakiangalia saba wanasema ni saa moja.
Ni moja.
Wakaangalia moja wanasema ni saa 7. Wakiangalia nane wanasema ni saa 2. Unaona vile amebadili?
Mabadilisha.
Na ukiangalia wakisema saba ni moja, kile walikuwa wanajaribu kutengeneza saba utoe moja
6.
Yani uende hivi ukitoa ukiwaanisha kulingana 12 utoe 5,
12 utoe 6 inabaki 6.
utoe 6, sorry, utoe 6 inabaki 6.
Inabaki 6. Naam.
11 utoe 5, yani ukienda hivyo ukiangalia wanaweka 6 6 wapi?
6. Ni 6 6 6 6 6 kila mahali.
Najua ili fundisho ni refu, kwa hivyo itabidi tuzidi kujifunza, tuzidi kukuja hapa na wenye wanataka zaidi zaidi, kwa sababu kuna mambo mengi ambazo hata hatuwezi toa hapa. Kanisani mnakaribishwa tujifunze zaidi ili umuepuke shetani.
Zaidi.
Hauwezi kuepuka shetani ukiwa na vitu zake.
Naam.
Na kama upendi kweli, hakuna vile utafanya nini?
Utamwepuka.
Hakuna vile utamwepuka. Haya mambo ya huyu Pope anatumiwa na shetani kuendeleza ajenda za shetani wapi?
Duniani.
Duniani. Kwa hivyo tunamfunua. Tunaambiwa katika Danieli ngapi? Utakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa
Ni Mathayo 24:15.
Soma.
Inasema hivi. Mathayo 24:15. 24:15 mwalimu wangu inasema hivi. 15 inasema. Tena. 15 inasema.
Soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililolinenalo na nabii Danieli.
Lile lililonenwa na nabii Danieli Limesimama katika patakatifu.
limesimama katika patakatifu. Asomaye na afahamu.
Asomaye na afahamu. Kwa hivyo wenye watafahamu
kitabu cha Danieli,
mambo ya huyu mwanamke na hizi siri na huyu Pope ni wenye Wanasoma.
wanasoma. Bas wataweza kumwepuka shetani.
Wataweza kumwepuka. Kwa ajili ya muda hapo pengine utaendelea Endelea kesho.
kesho. Majaliwa.
Na Mungu atubariki hadi hayo wenye tumesoma, tupatane siku ya kesho.
Naam.
Tuamini na tuombe.
Kabisa.
Ewe Mungu muumba mbingu na nchi, tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako. Umekuwa pamoja nasi katika mafundisho haya. Tunaomba kwa huruma na kwa unyenyekevu yale tumefunza yawe ni mafundisho kwetu, na wale walioisikia Mungu wape huruma na uwafanye wasikize hayo maneno yawe yanajirudia katika mawazo yao. Wavute katika ufalme wako, wavute katika kweli yako, waepushe na yule mwovu shetani. Tunaomba tukiwa tunanyenyekea, na tunaomba haya tukiwa katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye haki yetu na mkombozi wetu. Tunaomba tukiamini, amina.
Amen, amen, amen. Kwa hivyo pia kesho Mungu akipenda.
Tutaweza kukutana katika kiwanja hiki one more time.
Tunashukuru msomaji na tunashukuru mwalimu kwa kipindi kizuri. Wacha tuweke jambo moja wazi tunapomalizia.